Tukaona kwamba hapa namba moja ni vyombo vya ulinzi na usalama, maana kupitia polisi. Tunasema kwamba polisi ni kwamba vitendo vinapofanyika kule vijijini kwetu au kwenye familia zetu, hawa wanakuwa ni wepesi unapotoa taarifa, wanaweza kumkamata mtu aliyefanya kile kitendo kabla ya kukimbia na kumweka katika hali ya usalama ili aendelee na uchunguzi. Au inawezekana hapa alichokifanya kitendo ile jamii ikachukia na yenyewe ikaweza kufanya uamuzi wao. Hapa namba moja tunaona kama polisi ndio inaweza kusaidia. Kwa sababu sisi tunasema kwamba ni polisi jamii. Lakini pia namba mbili tumeona kwamba ni mashirika mbalimbali ya kiserikali na sio ya kiserikali. Maana haya mashirika kama jinsi tulivyoeleza kwamba hapa mashirika yanaweza kuchangia nauli au kuwapa elimu zaidi, kuona kwamba ni mtu aanzie wapi na aweze kuishia wapi katika kufanya hivi vitendo, tunaposhirikiana na hawa vile vile kushirikiana pamoja na jamii. Lakini tumeona kwamba namba tatu ni afisa ustawi wa jamii, kwamba hapa tunaposhirikiana huyu afisa anakuwa na uelewa au weledi zaidi kuliko hawa walioko chini yake, na anaweza akawapa elimu zaidi, wakawa wamemuelewa zaidi na kuanza kufanya ushiriki au ushirikishwaji katika hawa watoto wetu wanaofanyiwa au tunaofanyia ulinzi hapa. Lakini pia tumeona kwamba hapa namba 4 ni kamati ya utetezi ya watoto, vile vile kushirikisha viongozi mbalimbali. Viongozi mbalimbali inakuwa tunaposema viongozi, hata na sisi wazazi, leo mzazi mwenyewe unakuwa ni kiongozi wa yule mtoto, yani unamlinda na unakuwa unaunda kamati mbalimbali. Mtu anaweza kwenda kamati nyumbani ya kuweza kuangalia watoto na kuendelea. Ndio maana tumesema kwamba tunaposema viongozi mbalimbali, hata leo mzazi usijitoe, na wenyewe unakuwa ni kamati ya utetezi wa mtoto, au mtoto akishafanyiwa vitendo unaweza kumpeleka sehemu zinazohusika, maana kuanzia kwenye viongozi na sehemu kwingineko. Lakini pia namba 5 tukaona kwamba viongozi wa kidini, tunapoenda kule makanisani tukawashirikisha hawa, yaani hawa walikuwa ni watu ambao wanasikilizwa zaidi kwenye makanisa yetu mbalimbali, wanaweza wakaelimisha jamii zaidi, na viongozi wa kidini wakawa wameelewa zaidi. Maana katika usikilizwaji hapa viongozi wa dini wanakuwa na kidogo, sio kidogo ni sana, kwa upande wa kusikilizwa na jamii au wahusika waamini wake kupitia yale madhehebu, na elimu hapa inaweza ikapitia na ikapitika na ikasikika zaidi. Lakini pia namba 6 tumeona kwamba wazazi pamoja na walezi, tunaposhirikisha wazazi pamoja na walezi, na kama wanapopata elimu ya kutosha kwamba mtoto anapobakwa madhara yake ni nini, anaweza akafanya nini. Kwa mfano, huyu mtoto anabakwa ni mtoto mdogo, akishabakwa ni kama mtoto mzazi akishamuelimisha kwamba ukibakwa usinyamaze. Kwa maana mtoto mwingine anakuwa amebakwa lakini ananyamaza, anaogopa aseme nini, aanzie wapi kwa kitendo kilichofanyiwa. Maana kwamba tukiwa karibu na watoto hapa, wazazi au walezi, na lenyewe inaweza likaleta maana zaidi. Maana kwa mfano mtoto anaweza kufanyiwa kitendo linakuja kujulikana zaidi ya wiki au zaidi ya mwezi. Mwingine inapitiza lakini kwa mtoto yuko salama, lakini kuna vitendo ameshaharibika, ndio anakuja kupata hizi taarifa na muda umeshapita, na huenda aliyefanya kitendo anaweza kana akawa ameshatoroka, na tunaweza tukapata tukashindwa kumfanya nini kwa yule mhusika na kuweza kutoroka. Kwa hiyo wazazi pamoja na walezi na wenyewe wakipata elimu ya kutosha kwamba tusinyamaze, tuongee, na yenyewe inaweza kutusaidia zaidi. Lakini pia namba 7 tumeona kwamba kushirikiana nao ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Watoto. Maana kwamba hii wizara basi tuombe kupitia na semina hii, yani hii wizara ikae na watoto, yani kupitia mashuleni, kwenye familia zetu, kwingineko kote, kuwapa watoto elimu zaidi. Watoto kuambia madhara yake, anapobakwa ni wapi aende, kama nilivyotanguliza kusema, na yenyewe inaweza ikawa sehemu husika. Tukishakutana na watoto wao au watoto wao husika ambao watakuwa wamefanyiwa hicho kitendo.